Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, miongoni mwa mambo yaliyobainika kuchangia baadhi ya wanafunzi kusuasua katika maendeleo ya masomo yao na wengine kufikia kuacha skuli kabisa ni tabia ya kuiga mambo yasiyofaa katika jamii. Katika igizo lifuatalo utasikia jinsi mabadiliko ya tabia yanavyoathiri maendeleo ya mwanafunzi Jaala. Pia tutapata nafasi ya kusikia hatua zitakazochukuliwa na wazazi wake katika kumrekebisha mtoto wao. Karibuni.
Karibu. Hodi huku au?
Ehe, hodi huku. Busara rafiki yangu we. Mpaka nikufuatie kwenu bibi wewe.
Jaala, ndo wewe huyo.
Ndio mimi, umeniona?
Ah, karibu ndani kwanza.
Asante.
Jaala, naona umebadilika.
Kwa kipi shoga yangu kikubwa kinachokuhangaisha wewe?
Hizo nguo ulovaa Jaala huzioni?
Kwa nguo gani? Hebu angalia mitindo ya siku hizi iliyoingia sasa hivi.
Maana naona umevaa vimini. Hiyo kwenda, lakini unaweza Jaala hali hiyo?
Bila wasiwasi tena uko napigwa honi, naitwa na kila mtu njiani kutarifa.
Lakini Jaala sio tabia nzuri kuvaa hivyo.
Ah, vizuri wapi weye? Hii tabia nzuri bwana, unaona mbaya kwako?
Haya, hiyo nguo kwanza, huo mshono umeupata wapi bibi weye? Umeiga wapi hayo mambo?
Bibi weye, hapa mpaka kwenye futi. Nguo ukiniangalia mwanzo mwisho, shepu yote yote, mwanzo mwisho mama unaonekana.
Jaala, una simu kubwa?
Aka. Tena hii simu kwa taarifa yako si kubwa tu, unaambia macho matatu bibi we, iPhone. Unaiona vizuri lakini sio kuona kama kisimu cha laki moja hichi eh?
Mimi mambo yako siyawezi.
Hapa na peruzi Insta, Twitter, Facebook, WhatsApp ndo kabisa. Kila wakati niko live.
Lakini Jaala, si unajua kama skuli tunakatazwa hizo simu?
Status kama zote. Ah, shoga yangu na ushaanza mambo yako tena. Ah, mimi nimekufuata hapa nije niongee na wewe. Jana unifahamishe mwalimu wako Bichu akafanya kitu gani huko?
Jaala, skuli huji.
Ushaanza kunitibua tena.
Na sasa hivi umekuja hapo na kiguo hicho, mimi nasema unaenda zako disco.
Ah, sendi disco eti mimi ndo mavazi yangu ya kutokea siku hizi, lakini hapa nikionekana kwetu kidogo inakuwa mtihani, lakini bibi natoka hivyo hivyo. Mama yenyewe ala sijala nini, digi yenyewe ile siku hizi unamjua.
Basi ndio hivyo bibi weye.
Hana hata maneno.
Na skuli tumepewa kazi kibao bibi weye.
Eh?
Na skuli siku hizi kidogo umekuwa mtoro, hata huji siku hizi Jaala.
Nitakuja mimi pita kidogo tu na harakia na harakia.
Lakini ujirekebishe shoga yangu. Hiyo sio tabia nzuri.
Ah, achana na mie bwana wewe. Haya mambo yako mishazoea. Baadaye kwa heri, kwa heri.
Haya shoga, karibu.
Haya, kwa heri.
Kesho ndakuja kupitia basi.
Sawa sawa, poa poa.
Haya, haya.
Baadaye.
Haya Jaala. Jaala kabadilika jamani. Haya mtihani huo.
Mama, tume.
We Jaala, nini hicho unachokificha?
Shikamoo mama.
Na hiyo nguo gani hiyo ulivaa?
Mama.
Aka, unatokea wapi we?
Mama, nimeenda kwa rafiki yangu Busara tu pale kidogo.
Mbona umevaa nguo inakubana? Na umetoka saa ngapi? Ulipotoka babako alikuona na hii nguo?
Niliacha mboga hapo jikoni. Mtume nilisahau kama niacha mboga.
We mtoto, mbona siku hizi unabadilika? Jaala, mbona siku hizi una tabia zinanitisha? Mavazi hiyo nguo ulivaa, sijui hata nani kakununulia. Maana mimi sikuwahi kukununulia nguo hiyo. Simu hii naiona hapa. Hii simu, hebu njoo, njoo sogea hapa karibu. Njoo, njoo. Hii simu ya nani hii?
Mama, hii Nimenunua juzi tu hii.
Hii simu umeipata wapi? Na hii simu hii ya nani?
Mama, hii nguo yangu. Hii simu.
Hii simu hapa ya nani? Hebu ilete, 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 ilete,
Miazima mama, Na rafiki yangu.
Jala, Jala mwanangu, hemu nisikilize mimi kama mamako. Hicho ulichokivaa mimi sijapendezwa nacho. Umetoka kichwa wazi, nguo inakubana, shepu yote mwanangu, na mashallah Mungu kakujalia, yote inaonekana. Wewe ni mtoto niliyekufundisha maadili mazuri.
Ah, mama, haya mavazi ya kawaida tu haya.
Ulikuwa na tabia nzuri. Mbona siku hizi umebadilika tabia?
Mavazi ya kawaida tu. Mbona wanavaa rafiki zangu kibao tu nje huko wanavaa.
Usiniambie habari za rafiki zako. Kama rafiki zako wanavaa hivi, mie sitaki tena na wewe uwe ni mmoja wa walimu wa hao rafiki zako. Wakataze kuiga tabia mbaya. Hizi tabia hizi za siku hizi umeiga wapi hizi?
Wale tumechukua tu kidogo kwenye mtandao pale, tumeangalia tukazipenda, na sasa hivi tunazivaa vaa hizi.
Sasa mtandao, muige mambo mazuri kwenye mtandao, sio mambo mabaya. Hizi ni tabia mbaya.
Odi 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 odi.
Ah,
Karibu, karibu.
Odi odi odi.
mama naosha tunaosha.
Hebu mfungue mlango huko, nasikia hodi.
Karibu.
Kuna nini hapa? Naona vurugu tu.
Mjomba.
Dada vipi, kuna nini?
Shikamoo mjomba.
Shikamo shikamo shikamo. Mavazi gani umevaa?
Mjomba namsikia mama ananigomba.
Toka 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 toka.
Mama nimependa yangu ya juzi tu hii mjomba.
Nenda nenda kavae nguo, nenda kavae nguo. Nenda kavae nguo kwanza, nenda nenda nenda.
Haya. Lakini yangu mwenyewe
Dada.
Oh.
nzuri.
Hivi mtoto mbona uko hivi sasa hivi?
Yaani mie mwenyewe nashangaa. Ndugu yangu, mie nashangaa.
He!
Yaani hapa aliponijia na kwanza nimeshtuka, nasema huyu mtu gani? Nimesahau kabisa kama huyu mwanangu. Hizi nguo mie mwenyewe nashangaa kazivalia wapi?
Naona
Maana mie nimeondoka hapa kavaa vizuri.
yale mavazi yana mavazi gani yale anavaa hapa nyumbani?
Yaani ndugu yangu, hapa nilipokuambia huyu mtoto tabia zake siku hizi zimebadilika sana.
Ndio naona mie. Hakuwa hivyo huyo.
Anavaa nguo za maajabu.
Mimi nimeingia mara moja lakini hatizamiki.
Anatoka kichwa wazi bila hata kujitanda chochote kichwani. Katia makucha yale marefu kama shetani. Ana simu, sijui kaipatia wapi.
Simu.
Mimi sikumnunulia.
Ngoja kwanza dada, simu.
Simu anayo.
Kapa.
Hii hapa nimeichukua.
Mama, tuangalie
Baada ya
Ah, ndio hii
simu
kuiona
yenyewe.
yake. Mama
Nguo kama ulivyomuona.
Kapewa na nani? Ndio.
Makucha hayo katia marangi marangi.
Mama, mama.
Huku kichwani kama ulivyomuona hakuvaa chochote juu. Yaani tabia zake siku hizi
Sasa dada, mimi nimeenda skuli
Wala hasikii mama, mama.
zimebadilika kabisa.
kabadilika kwa sababu mimi nimeenda skuli kwao,
Kitanda changu kiko wapi? Nimeweka pale kwenye
Hemu
nimekutana na mwalimu mkuu.
ukuta.
nyamaza kwanza.
We, hebu nyamaza nyamaza.
Naongea na mjomba.
Nimeenda skuli kwao, nikakutana na mwalimu mkuu.
Ndiyo.
Akanambia huyu mtoto siku hizi ana tabia gani? Nikamuuliza kwa nini? Akanipa taarifa zake kwamba siku hizi maendeleo yake yameshuka. Saa nyingine anajibu kwa mkato.
Yaani
Yaani tabia hata sijui tabia hii kaiga wapi yani.
mimi ndo nashangaa siku hizi mbona matokeo yake hayaridhishi?
Na inawezekana dada, hayo mambo yote yanayotokezea hayo ni kutokana na tabia yake ya kuigaiga. Inawezekana anaona kwenye hiyo simu ambayo umemkuta nayo.
Ndugu yangu, huyu mtoto mimi nitamfanyaje? Huyu mtoto sasa hivi kishaiga tabia mbaya. Nataka huyu mtoto leo ndugu yangu unisaidie huyu mpaka arekebishike.
Sasa sikiliza.
Hizi tabia anazoziiga hizi anazozifata sizo.
Labda tufanye kitu kimoja. Hebu mwite kwanza, mwite.
Wewe Jala.
Kwani ndo hamnioni hapa? Nishafika
Jala.
Kumbe upo hapa hapa karibu. Njoo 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 njoo.
nakuta mama na kwamba kitanda kiko wapi hunioni.
Njoo njoo, kaa kitako hapo, kaa kitako hapo.
Mnangomba tu mnasema nyinyi tu mdomo na
Kaa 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 kitako, kaa kitako.
Si unamsikia huyo?
kuangalieni tu. Madingo siku hizi sio takoje.
Si unamsikia mambo yake hayo?
Hii tabia kwanza imeanza lini? Tabia ya kutoka kichwa wazi. Unatembea kichwa wazi kutoka hapa sijui mpaka wapi. Hata unasimama hapa mbele yangu kwa kichwa wazi vile vile.
Style tu hizo mama.
Hapana, hii si tabia mzuri. Hizi tabia za kuiga si mzuri. Achana nazo.
Kuli mtoro mtoro, mahudhurio mabovu.
Unasikia Jala? Jala?
Naam.
Halafu unasikia kama mjeuri jeuri hivi siku hizi.
Mahudhurio yake si mazuri. Hata huko skuli kwenyewe sifikiri kama anaenda inavyotakiwa kwa sababu kishantia wasiwasi.
Kutokana na maelezo ya mwalimu mkuu ni kwamba haendi skuli kiutaratibu. Anaweza akija leo, maana anaweza kukaa muda mrefu sana hajapita pale skuli, na ndio maana hayo matokeo yakawa mabaya.
Mjomba mnoko tu yule mwalimu
Yaani
Haendi
mkuu, mnoko tu
mtihani na mwisho
skuli,
yule.
angekata kabisa kwenda skuli huyu.
haendi.
Tabia zake zishabadilika kabisa kabisa.
Asingenambia mimi mwalimu mkuu. Sasa sikiliza Jala. Hii tabia ya kuigaiga mambo ya watu si mzuri. Mimi najua miongoni mwa mambo ambayo yamemwathiri ni hii simu ambayo umemkuta nayo. Lakini kuanzia sasa mimi nikiondoka naondoka na atakuja kukufuata tena huyu.
Simu nishaichukua hii haita, simu nishaichukua.
Mimi naondoka nayo mimi hiyo simu hiyo naichukua mimi.
Sawa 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 sawa.
Sio yangu boyo mama.
Hii simu hata kama ya nani mimi naichukua kwanza. Lakini kitu cha pili, Jala, wewe hutakiwi ufanye hivyo ambavyo unafanya. Kwa nini umebadilika hafla? Au ndio unaiga? Mavazi kama
Sijaiga mie, nimeangalia mtandaoni nikazipenda tu hizi style na wenzangu wakaniambia fresh utapendeza.
umesikia dada? Yaani kumbe anaangalia kwenye na inawezekana wakati wewe umelala yeye anacheza na mitandao tuko.
Wallahi ndugu yangu mimi msaidie tu tena ulezi. Huu mtihani huu.
Kaona mavazi kwenye mitandao, naye anakuja kuyavaa. Kaona watu wanaenda vichwa wazi, naye anatembea kichwa wazi.
Mbona kina Juma kule rafiki zetu wengine mbona nao wanakaa maskani mvuta bangi, mvuta sigara,
Jala mwanangu.
Sasa hizo ndio tabia ambazo hazifai kuigwa.
wanapita na Simba tunakwenda tunaongea nao, tunaonyeshana Insta zile.
Usiige tabia kama hizo, hazifai.
Mjomba hapo sasa unakuwa
Jala mwanangu, hebu nisikilize. Tabia mbaya uiache. Na tabia mbaya si chengine chochote isipokuwa hizo tabia ulizokuwa huna mwanzo. Hizo ndo tabia mbaya, kuvaa nguo ambazo sizo. Huendi skuli, umekatisha, unatoka hapa unaenda skuli kumbe hufiki, mahudhurio yameporomoka. Jaala mwanangu, badilisha tabia. Kuwa kama ulivyokuwa mwanzo.
sawa mama, nimekusikia. Kumbe nilikuwa napotoka.
Elimu ni ufunguo wa maisha mwanangu.
Sawa mama.
Soma uje kujitegemea, utusaidie na sisi wazee wako mwanangu.
Kabisa kabisa.
Hebu mpe ushauri.
Haya sawa. Hebu kwanza mwite huyo, mwite.
Jaala,
Naam.
njoo huku.
Naam mama.
Aya, kaa hapo kitako.
Haya. Kuna nini tena jamani hapa?
Sasa Jaala, nimekuita mimi hapa safari hii. Nataka tuzungumze vizuri, naona tabia zako zimebadilika sana. Hii tabia ya mavazi ya kubana Jaala, kufuga makucha kama hayo.
Mjomba kawaida tu hivi.
Au usiseme kitu, nyamaza kimya. Kutembea kichwa wazi, nasikia umeenda kwa shoga yako sijui wapi uko kichwa wazi kabisa.
Sawa. Sina mtindo wa siku hizi mjomba.
Hapana, siku hizi nasemaje? Hizo tabia zote pamoja na kufuata fuata mienendo ya watu wengine, kuigaiga, yani mambo ambayo hayafai, unatakiwa uyaache. Kwa sababu mambo yote hayo kwa pamoja ndio yalopelekea wewe kushuka maendeleo yako ya skuli.
Sawa.
Kabisa kabisa, maana mahudhurio yake mabaya sana siku hizi.
Zamani alikuwa anafanya vizuri skuli. Sasa muda wote ana simu. Simu hayo yote hayo yanavuruga maendeleo yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unapelekea kuacha skuli kabisa. Unasikia Jaala?
Ndio.
Kwa hiyo mimi dadangu naondoka, lakini naona unieleze kila kitu ambacho kitaendelea. Nafikiri nitafurahi ukifanya hivyo.
Usiwe na wasiwasi kakaangu, tuko pamoja. Maana mimi nataka sasa unisaidie ulezi. Huu ulezi ni wako. Kwa hiyo kitakachoendelea kuanzia sasa hivi mimi nitakutaarifu.
Basi vizuri, wewe kitakachoendelea nifahamishe, mimi nitakuja tena hapa. Wasikia Jaala, nitarudi mimi hapa.
Lazima uje upite hasa kusikiliza huu mwenendo kauacha huu anaendelea.
Nitarudi.
Lazima hata simu nitakupigia.
Basi haya. Kwa hiyo mimi naondoka, tutaonana siku nyingine tukijaliwa. Kwa hiyo
Asante, asante sana. Na ililolojia sana naona kama hujalisema. Maana umekuja ndo tunatafurani, hata hatujazungumza chochote.
nitakuja tena siku nyingine tutazungumza vizuri dada.
Haya, inshallah. Karibu, salimia huko wifi.
Haya, asante. Haya, asante, asante. Haya, haya, haya.
Je, ni upi mwelekeo wa Jaala baada ya kukanywa na wazazi wake? Tumsikilize.
Usikate tamaa. Kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako.
Asanteni sana mjomba wangu pamoja na mamangu kipenzi. Naahidi kuanzia sasa nitabadilika. Nitaona mahudhurio yangu mazuri skuli na kuacha kuvaa mavazi mabaya, na nashukuru Mungu mjomba kwa kuja kwa kunipa elimu hii, na mie ni mwanafunzi bora. Naamini nyote mnanitakia mema. Nashukuru sana wazazi wangu.
Sawa sawa.
Msikilizaji, mzazi, mlezi na wanajamii kwa ujumla, wakati umefika kushikamana ili kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawakinga dhidi ya tabia mbaya, tabia ambazo mara kadhaa huwa ndio chanzo cha wanafunzi kusahau jukumu lao la kusoma na mara nyingine kuacha skuli kabisa. Kwaherini.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.